Umri wao ni tofauti na ndoto kubwa zilizojaa vichwani mwao. Ni vijana wadogo wenye uchu wa kulifikia soko la kimataifa. Kwa umoja wao walikutanishwa na jambo, jambo likazaa jambo, na hatimaye wanafanya mambo yasiyo ya kawaida. Achana na ubora wao, chapakazi na uwezo mkubwa walionao katika kudansi. Cha kuvutia ni kwamba kundi la vijana hawa wadogo liliundwa na linasimamiwa na mama muuza maziwa, si dansa wala msanii maarufu. Mimi ni Hamisi Mguta. Wasafi Media imenipa dhamana ya kukusogezea ripoti zote kali kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili yako katika mwendelezo wa kutekeleza jukumu hili muhimu, hatua kwa hatua, chocho kwa chocho. Kutana na vijana wa Tegeta Kids waliokutanishwa na mama muuza maziwa mwenye ndoto za kuipeleka bendera ya Tanzania kimataifa.
Mimi naitwa Veronica Jacobo, ni mkazi wa Tegeta Machinjoni au Mama Margaret kwa wengi wanaonifahamu jina la mwanangu. Tunashukuru kututembelea na karibu. Hapa walianza na umri wa miaka 8, wakiwa wengine darasa la 4, wengine darasa la 3, mpaka sasa ambapo kiwango cha chini wa watoto cha juu waliokuwepo na miaka 14 tu ndio waliokuwepo. Kwa hiyo tunachukua kuanzia miaka 5 au 6 na kuendelea, mwisho ni 17. Mimi nafanya biashara ya kuuza maziwa freshi na maziwa mtindi. Asubuhi nasambaza na mchana nasambaza maziwa mtindi na maziwa fresh. Niko hapo nyumbani tu. Kipindi cha nyuma sana nilikuwa nasoma darasa la 5, tulikuwa tunacheza tu ngoma ngoma hizi za mziki mziki ngoma. Hata shuleni ni yani, unajua mtu idea au una kipaji mpaka mtu akuendeleze. Sasa nyumbani walikuwa hawapendi. Kwanza babangu mimi ni mkoloni sana, unajua Wakuria walivyokuwa wakoloni. Kwa hiyo alikuwa hanipi support yoyote. Kwa hiyo mpaka nilivyokuwa, kwa hiyo unajua kitu kama kikiwa ndani ya moyo huwezi kukiacha. Kwa hiyo nilipokuwa nakaa na ndugu na jamaa, nikaa natafuta watoto nawafundisha. Mwanzoni nilikuwepo ninacheza kwenye maharusi, ni mesi, yani tunasimamia maharusi. Kwa hiyo hiyo idea kuanzia usichana nilikuwa napenda. Nilipokuwa nakaa vitongoji mbalimbali kama Kigamboni, Mbagala, nilikuwa naanzisha vikundi, lakini usimamizi unakuwa ni mgumu, vinapotea. Lakini nilivyokuja huku Tegeta kweli nilikuwa na sherehe komnio ya mwanangu. Tukaanza hapo, nikaenda kwa wazazi wenzangu, nikaomba watoto wao, nikatafuta teacher, maana kwa sababu sasa hivi nishakuwa tena mzito. Kwanza kucheza kudansi hapana. Kwa hiyo nikatafuta teacher, tukakubaliana na teacher, naye teacher nilompata anapenda kipaji na anapenda watoto na anapenda vipaji vya watoto viendelee. Kwa hiyo ndo hapo tulipoanza, watoto wakacheza kwenye sherehe yangu. Baada ya hapo tukajaji tena, basi tuendeleze tukiona kwenye TV watoto wanavyotoka na vipaji, yani tukaamua tukuze vipaji vya watoto.
Okay. Kwa mpaka sasa kuna vijana wangapi?
Mpaka sasa na watoto 13. Kuna wadogo wako kama 6, kwa kuanzia miaka 5 mpaka miaka 8 wana grupu lao la watoto. Au kuanzia miaka 10 mpaka miaka 14 wako 13.
Okay.
Na wadogo wako 6.
Na kwa kutokana na umri wao wanaonekana ni wanafunzi. Ni kwa namna gani mnaweza kumanage muda wao wa masomo lakini pia muda wao wa mazoezi kwa ajili ya dancing?
Sasa tunaweza kumanage muda wao Jumatatu kama siku za shule, yani sasa hivi ni shule zimefungwa, kama ni shule zitafunguliwa Jumatatu mpaka Ijumaa hatuji mazoezini, maana kuna wengine wako form 1, kuna wengine wako darasa la 7, kuna wengine wako darasa la 6. Sasa wanapotoka shule na wanatoka muda mbovu. Kwa hiyo wanapotoka shule tunaacha kwanza wajisomee, watoto wajisomee ili wawe very good kwenye masomo. Ila ni Jumamosi na Jumapili, na Jumamosi na Jumapili ni saa 10 tunaanza mazoezi, na Jumamosi saa 10 na Jumapili saa 10. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa tufanye mazoezi. Ila kama kutakuwa na sikukuu katikati ya wiki tunakuja mazoezini. Au wakifunga shule ni kila siku mazoezi, maana wanakuwa wamefunga shule.
Okay.
Ndio hivyo tunaweka ratiba, na sisi wenyewe tuna watoto na tunataka watoto wasome. Kipaji bila elimu tunajua ni hakuna kitu.
Okay, yes. Na mnawapataje sasa kutoka kwenye familia zao kwa umri waliokuwa nao mpaka kuanza nyinyi kuwa manage na kuwafundisha na vitu vingine?
Sasa kiukweli mimi kwa sababu hapo nimekaa ni mwenyeji, wananifahamu, ila kila mzazi nilimwendea na kila mtoto wazazi wake wananifahamu, na wazazi kama wazazi, watoto wengine wanaokuja kujiunga tunahitaji namba kwanza ya mzazi, tuongee na mzazi. Mzazi akikubali sawa, tunamruhusu mtoto aingie kwenye mazoezi. Kuna wazazi wengine ni watata, hawakubali. Kuna wengine wananifungia hadi vibwebwe, wanakuja hawataki watoto wao. Lakini kwa wengine kweli walijitoaga kabisa, wazazi walikuwa hawataki. Kweli tuliwatoa. Na kuna watoto wengine wazazi wanapenda, wanaona vitu vinavyofanyika, wanapenda, wanakuja wazazi, tunaongea nao vizuri. Basi yani mambo yanayoendelea tunakuwa tunaongea na wazazi, bwana iko hivi, iko hivi, iko hivi. Wazazi tunakuwa tunaweka ushirikiano. Na mpaka saa nyingine tunatafuta, tunaweka kikao na wazazi waangalie connection watoto walipofikia. Na mpaka sasa hivi teacher leo huyu teacher yani ana talent mpaka kwenye sasa hivi tupo kwenye mitandao ya jamii. Kwa hiyo wazazi na wenyewe tukawaunga kwenye group wawe wanaangalia watoto wanafanya nini. Na wengi kweli wanapendeza na wanapendeza watoto wanachokifanya. Na wazazi kama wazazi, hata kama wakikwambia mtoto bwana aba masuala ya shule, saa nyingine mtoto anaweza kubisha sijui nini, lakini hapa kwa sababu na sisi tunalea watoto, mimi ni mama mlezi nalea mtoto shule, kama mtoto hataki kwenda afanye nini? Kwa hiyo hapa tunaweza kumtisha hamna kuja kwenye mazoezi, na mtoto kweli ana akili, anaenda shule safi.
Ugumu pengine ni upi kuanzia mlivyoanzia mpaka sasa hivi kwa hatua ambayo mmefikia mpaka mimi nafanikiwa kukuwaona nyinyi kwenye mitandao mkifanya vizuri?
Kwa kweli jambo la kwanza namshukuru Mungu sana sana na tena na sana. Changamoto tulizozipitia ni nyingi sana. Mimi kama mimi naambiwa mama anaanzisha watoto wanacheza cheza ovyo, yani saa nyingine hata nikipita nachekwa mimi kama mimi. Lakini lengo sio hilo. Yaani lengo mimi ni kukuza vipaji vya watoto. Na mimi na mapenzi na watoto. Na nawapenda sana, na watoto hata ukiwauliza nawapenda sana. Yaani na kwanza mimi hata nyumbani kwangu watu wanapita wananiona muda wote nipo time na mtoto na watoto, sina time nao, yani na time tu na watoto. Ni teacher juhudi zake za kututoa mtandaoni. Tulivyokuwa mwanzo tulikuwa bado, tulikuwa chini, tulikuwa nyuma, hatuelewi tunaanzia wapi tunaishia wapi, lakini tulimpata teacher mwenye talent naye na hivyo vitu, na yeye ni dancer, anajua na ameshirikiana sana na wasanii. Kwa hiyo mpaka tumefika hapa ni jambo la kumshukuru Mungu na teacher pia akiwemo. Ametufikisha hapa. Maana hilo wazo mimi nilikuwa sina, lakini teacher ndo kaja. Haya mambo yote ni kwa sababu ya teacher. Ila namshukuru sana Mungu mpaka hatua hii tuliofikia.
No.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mbali na kujulikana kwenye mitandao, kuonekana, kufanya vizuri, kwa sasa hivi ni hatua gani ambayo mmefikia? Pengine mmeshafanya kazi na watu wakubwa ama wasanii wakubwa ambao wakihitaji kufanya video zao pengine wanawaalika, mnalipwa ama vipi?
Kiukweli zamani tulikuwa tunaenda kwenye maharusi tu, tukilipwa 50,000, 30,000, tunashukuru watoto wanagawana na waambia wakawagawie wazazi. Kwa sasa hivi kwa kweli ni hatua tumepiga. Cha kwanza, mwezi uliopita watoto walienda kupiga nyimbo na Zuchu, hii remix. Nani anaweza kulicheza Sagalumba? Watoto
9OSB.
wameenda kule, wameitwa watoto, baadhi ya watoto 6 wamechukuliwa. Kweli wameenda kule, wameenda kuona watoto wenzao, na watoto walikuwa wengi, wamebadilisha akili yao. Hata walivyorudi walinihadisia mengi walioyaona kule, na wamelipwa hela na wazazi. Hiyo hela yote ilienda kwa wazazi, walipata wazazi.
Basi nashukuru kwa hapo tulipofikia, napo ni talent kubwa, na wasanii wengi wanahaidi, wanatoa komenti zao kwenye Insta, kwenye WhatsApp, wanakuambia anawahitaji watoto. Lakini na sisi tunayapokea hayo nani maelezo yao, ila bado hawajatafuta kikamilifu kufanya show. Hasa hasa Mabantu. Sana sana Mabantu na wasanii wengine nimewasahau.
Mabantu connection yenu na Mabantu mlikutana vipi?
Mabantu kama Mabantu tulicheza nyimbo yake, kuna nyimbo clip alipiga. Kwa hiyo ile clip tukaichukua, watoto wakacheza, teacher akairusha mtandaoni, ikamlenga mwenyewe Mabantu. Mabantu akaipenda sana na ipo, yani na ipo ina trend. Kwa hiyo alipromise watoto atakapotoa video atawaita watoto watacheza nao, kwa sababu amewapenda sana watoto walivyocheza vizuri. Na wasanii tu wengi wanaocheza clip, watoto wakicheza clip wakiwarushia wanapenda yani.
Okay.
Tunaangalia komenti zao tumependa. Na Zuchu mpaka kutuita kule tulicheza, nani anaweza kuicheza, watoto tukamrushia, Zuchu akaipenda akaikubali, ndio maana akawaita.
Ndoto zenu kama Tegeta Kids ni zipi?
Ndoto zetu kama Tegeta Kids, napenda, nitafurahi na nikisikia kama watoto wametoka, yani kama watoto wengine, yani wametoka, yani wasanii wanakuja kutafuta kazi na watoto. Maana hii ni kama ajira. Maana niseme sio wote watasoma mpaka chuo, hapana. Ndio maana Mungu kaweka vidole havilingani. Wengine ndio yani ndio ajira yao, tunawatengenezea ajira yao kwa baadaye. Sisi tunatamani sana watoto wafike kama Ghetto Kids. Tunatamani sana watoto wafikie hapo, na tunatamani kama hata wadhamini wanaotusikiliza, natamani wawape watoto support, yani support zenu nyinyi au support na wanaoniangalia, wanaoniona, support zao muhimu sana, na wale wenyewe wamepata support, ndio maana mpaka wamefika pale. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni support kama hivi umekuja kututembelea, hii moja ya support kubwa sana, yani kubwa sana. Kwanza tunashukuru na watoto kwanza walikuwa waamini. Na mimi hapa nimeamini kusoma hii nani ndo Wasafi TV, ndo nimeamini kweli.
Wasafi TV.
Hii kweli naongea ni naishika hapa na basi ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kweli, nashukuru. Na imani, kwa imani yangu na maombi yangu ninaposaligi, na imani kweli Mwenyezi Mungu ananionyesha watoto watakuja kufika mbali sana. Sana. Na wale wazazi waliokuwa wanatudharau, wanatuona hivi tunawafundisha watoto vibaya, basi watakuja kuona tu matunda ya watoto wengine. Sisi kama sisi hatujapanda kama kupanda watoto wapate wamepata hela kubwa tangia tumeanza. Kiukweli kama kiukweli wazazi wengi, maana kama tunaenda sehemu lazima ni wataarifu wazazi wote. Maana tunaweza kuchelewa saa 7 saa 8 alafu na mtoto wa mtu. Mzazi hawezi kukuelewa. Lazima umtaarifu tunaenda kwenye sherehe. Sherehe tunazoendaga sana sana ni sherehe ndio hizi za kuganga. Mtu amekuja na 50,000, labda amekuja na 30,000. Sasa napo ukiangalia bora kwenda kuliko kukaa kuipoteza hiyo 30,000. Ni bora tuseme hiyo tuichukue 30,000 twende. Ila inapotoka ile hela na wakienda wakicheza show pale labda wakutunzwa tunzwa, labda wametunzwa 20,000, labda 15,000, wanaiweka ile hela wanagawanyishwa watoto pale pale. Na mimi siruhusu mimi nishike hela. Wanaokota watoto wanaishika hela ile, watoto wanakuja pale wanagawanyishwa. Kama ni watoto wanaweza kuwa wengi. Unaweza kupata 30,000 ukigawanyisha kwa watoto 12 ni sana sana 1500, 1000 na mia ngapi. Sasa watoto kama watoto, kwa hiyo faida bado hawajaanza kuipata. Labda kuna wimbo wa Zuchu kidogo walipata na walionyesha wazazi na wazazi wakafurahi. Hapo labda tuombe Mungu mbele huko atakapoenda kutuonyesha chake.
Kwa nyumba wa Zuchu walipa bei gani na waliondoka vijana wangapi?
Waliondoka vijana 6 na katika watoto walilipwa 30,000 30,000.
Ndio hela ya kwanza kubwa kupokea kwa wakati.
Ndio hela ya kwanza kubwa kulipwa kila mtoto na hela yake.
Sasa hivi kama ikitokea pengine mtu anataka kuja kufanya kazi na Tegeta Kids, pengine kuchukua baadhi ya vijana ama vijana karibu wote, utaratibu upo vipi ama kiasi gani ambacho mnaweza mkamcharge kuchukua vijana?
Kama msanii kwanza tutakaa kamati, mimi na mwalimu na ticha wao, tutaongea kama watoto, tunaangalia watoto wanataka wangapi.
Sasa kwa sasa hivi kama msanii anaweza kuchukua labda kwa 60,000 60,000 kwa kila mtoto, maana tayari matunda tayari tumeshaonjeshwa na Zuchu hela kidogo, at least 50 50 au 60. Tutaongea na kiasi yeye alicho nacho, na wazazi tunawashirikisha walidhie. Maana sio watoto wangu mimi wote, wazazi wakilizia sawa.
Mimi jina langu naitwa Ramadhani Adam, lakini almaarufu sana hapa wanafahamu kwa Tini King au Tini Mtambo. Hata wanafunzi wangu wananiitaga hivyo. Yeah.
Bi Mkubwa umekutana naye kwenye mazingira gani mpaka mkafomu wote mkawa pamoja au ukawa unafundisha watoto?
Bi Mkubwa kweli kuna kipindi nilikuwa napitaga pitaga hapa naonaga wadogo wanafanya tu mazoezi. Kuna mtu alikuwa anafanya mazoezi lakini alikuwa hako vizuri sana, pia alikuwa hata akaunti hajafungua. Inaonekana baada ya kwenda yule mtu inaonekana aliwazingua. Pia yeye mwenyewe alikuwa haelewi, yani alikuwa anafanyisha mazoezi tu lakini haelewi anafanyisha mazoezi ili wafike wapi na lengo nini. Mimi Bi Mkubwa siku nikaja, siku alikuwa mazoezini wenyewe, nikaenda mazoezini kwao, nikafanyisha tu mazoezi pasipo Bi Mkubwa kuniruhusu chochote. Nilifanya mazoezi, watu wenyewe wakamfuata Bi Mkubwa akamwambia kwamba teacher huyu tunamuona alafu tunajikuta tunamkubali alafu tunamheshimu. Bi Mkubwa akaniambia basi mimi naomba tufanye jambo. Mimi ni kitu ambacho nilikifikiria, nikamwambia Bi Mkubwa basi sasa tufungue account. Tukaambia tufungue account, tukakaa tukabageni jina gani ambalo linaweza kuwa rahisi zaidi, tukaona tuweke Tegeta Kids. Pia tunashukuru Mungu ndani ya muda mfupi tunaweza kupokelewa na watu wengi sana, na pia bado tuna vitu vingi vikubwa tunavyo ndani kwa ajili tunataka tuwaleta Tanzania.
TikTok kwa sasa hivi mna followers wangapi?
Tuna K 13.2
Kwa muda gani?
kwa mwezi mmoja. Na ndani ya mwezi mmoja pia video zetu video kama 5 hivi zilikuwa zinafanya vizuri sana. Mabantu tulifanya video cover na video Mabantu nahisi pia nayo ilitusogeza sana. Tulifanya kivideo tu cha Mabantu, tulikishuti cha Tumetoboa. Baada ya kuposti na Mabantu wakaposti, wakasupport, wakatuonyesha, tukaonekana kwa watu. Pia kuna Sarafina ya rafiki ya pia Sarafina naye alisema kwamba kwenye video official tunaweza tukawepo, na kuna video nyingine nyingi tu za wasanii ambapo tunategemea kuwepo na kuonyesha uwezo mule. Kweli video ya kwanza tulipata viewers 23 sijui wale. Lakini mwisho wa siku tukaja tukapost video moja hivi, nakumbuka ilikuwa video sio ya kula, ilikuwa ni challenge ya DJ Mushizo ya kula chuma hicho. Ikapokelewa na watu wengi sana. Tukaja tukasa tunafanya creativity za mara tupo msituni, tunaitengeneza dancing ionekane ina vitu tofauti, kwa sababu mtu mwingine huenda anapenda, yani hatupendi mtu mwingine huenda hapendi, yani anapenda kuona entertainment na dancing. Kwa hiyo tukajitahidi kutengeneza ubunifu, mara tutengeneze na Squid Game, tuna Titanic. Kweli watu wametupokea na tunaona kweli support na hata followers wanaongezeka kwa wingi sana ndani ya muda mfupi. Tunaamini tutafika pale ambapo tunapataka.
Yeye anatamani hili kundi lifike kwenye level ya Ghetto Kids wale wa Uganda. Lakini pia hata content zenu kwenye TikTok zinaonekana kama zinaelekea mule, namna mnavyo shoot, namna ambavyo mna create content zenu kama vile inaelekea kwenye Ghetto Kids. Kama mwalimu sasa, ndoto za Bi Mkubwa zinaweza zikatimia kwa jinsi unavyoona, lakini pia wewe unatamani kama wao wanavyofanya.
Sisi tunataka tufanye zaidi ya wao. Lengo letu sisi ni kufanya zaidi ya wao. Watoto wenyewe wanamzuka. Hata wakiangaliaga wanapataga muda wanaangaliaga au Ghetto Kids wanachokifanya. Wao wanaamini wanaweza kufanya zaidi ya wao. Wao wenyewe kwanza kama wao wanaamini. Hata mimi mwenyewe pia nikikaga nikiangaliaga naamini tunaweza kufanya kitu kikubwa. Huenda tu kwa sababu wao walianza, lakini sisi tuna vitu vikubwa na tunaamini hivyo. Hata dancers wangu yani wana ile kasi na yani wana ile kasi kubwa tofauti na hata na Ghetto Kids, naamini hilo.
Content zenu mnashoot kwa kushina nini?
Tunashoot kutumia, tunatumia sana sana tunatumiaga simu tu. Na pia tunaeditiaga application tu za kawaida kama InShot. Ni vile tu kwa sababu mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa editor, nilisomaga kusoma swala ya editor. Nikawa natengenezaga video magic, nimejifunza sana, nimejikita sana katika kwa hiyo swala la kuedit pia nalifahamu vizuri.
Kwa maana yake yote tunayoona ni simu tu.
Ya, zote ni simu, hakuna kitu kingine chochote. Na bado yapo pengine makubwa sana ambayo tunategemea kama endapo tukipata PC, Tanzania itashangaa na Afrika nzima, kwa sababu tuna mambo mengi makubwa lakini yanatukwamisha kutokana na PC. Simu pekee yake haiwezi kufanya vitu vikubwa sana. Itafanya lakini kwenye uwezo wake haiwezi kufanya vitu vikubwa sana.
Ninachowaambia Watanzania na wazazi wenzangu, ukiona mtoto wako ana kipaji, mpe sapoti, hata tafuta makundi, kamuweke acheze.
Na mzazi mwingine mtoto anaweza kusema anaweza kucheza, anakwambia huo umalaya huo, huo uhuni huo. Kwa kweli hiyo kauli wazazi acheni, hiyo sio kauli. Yaani support yako wewe ndio kutoka kwa mtoto. Unaweza kumsomesha mtoto mpaka chuo lakini asikusaidie. Lakini hiyo dansa tu mtoto anayocheza na umemsupport vizuri, basi atakuja hata wewe mwenyewe kukusaidia.